Kwa nini ndoa nyingi za sasa zina matatizo sana ingawaje ni ndoa za warembo? Kwa nini ndoa za sasa zina matatizo sana ingawa ni ndoa wanaita za warembo, wanaita wanajipamba? Kuna utofauti gani wa ndoa ya enzi zile na ndoa za sasa? Enzi zile walikuwa wanadundana, wanapigana, lakini wakirudi wakitaka kucheka walikuwa wanacheka kweli. Lakini ndoa za sasa mtu akicheka anacheka huko anakuvizia namna gani nitakuua. Lakini zamani ilikuwa hata mkicheka mnaweza mkageukana hapo hapo, kapigana vizuri tu, kapigana vizuri, lakini baadaye asubuhi kesho mnaamka na miaka inakwenda vizuri tu. Lakini kwa nini za sasa zimekuwa na matatizo makubwa sana? Ni ndoa pasua kichwa, zinaumiza sana kichwa. Ndoa za sasa, za zamani zilikuwa zinashughulika sana na mimi ni mwanamke, namna gani nitaweza kuhendo huyu aliyenioa, namna gani nitaweza kumheshimu huyu aliyenioa, namna gani nitaweza kufanya maagizo ama kanuni zote alizotaka kuniagiza niweze kuzifanya. Kwa hiyo unakuta kama mwanaume alikuwa naoa, anajua naoa mtu ambaye atakuja kwangu, nitamwagiza kitu fulani hiki na hiki, ataweza kutekeleza. Lakini sasa mtu anaoa, ndoa za siku hizi mtu anaoa kwa sababu tu katamani, sio kwa sababu anapenda, katamani. Kapita njiani tu binti wa watu katoka nyumbani kajivalia uchi, naye kajipanga kule nyumbani kwamba mimi huku lazima nitege tu, lazima nikipita nitege. Kwa kapita na wewe ukapita ukamuona, kaona mapaja yake, unaoa mapaja yake badala ya kuchunguza. Wenzetu wa zamani walikuwa wanaenda kwenye ukoo wanaangalia hivi ukoo huu ukoje ukoje, walikuwa wanafuatilia sana. Lakini sasa hakuna cha kufuatilia nini wala nini. Yani ukishamuona amepita amevaa kisketi kifupi, ana mapaja meupe, basi ni huyo huyo. Ana makalio makubwa, basi ni huyo huyo. Ana hichi, basi ni huyo huyo. Na ndio maana zinakuwa ndoa za majuto sana, kwa sababu unaoa bila mpango kamili, unaoa kwa sababu ya tamaa. Uoi kwa sababu ya mwongozo fulani na jukumu lako ulilonalo, unaoa kwa sababu ya vile ulivyotamani. Unakuta mwanaume ni mchumi. Kama ni mchumi, basi anataka ile mali yake izidi kuendelea. Wewe ulitamani tu mtu aliyekuwa anapita njiani, ukatamani huyo, ukachukua, ukaoa, ukamweka ndani. Yeye sasa anawaza matumizi tu. Anawaza namna gani nywele nitaziangushia upande kushoto, namna gani nitaziangushia upande wa kulia, kesho asubuhi namna gani nitakavyoweka makucha, kesho jioni namna gani nitakavyopaka nini, kesho, yani anawaza hayo tu, anawaza matumizi tu. Mwingine anawaza kutafuta. Hapo lazima pawepo na mgongano mkubwa sana. Nafundisha mafundisho haya kwa sababu nataka yasiwapate mabaya kwenye ndoa. Ingawaje mnakuwa na kauli ngumu. Kila mtu kivyake, usihukumu, usije ukahukumiwa. Si hukumu, nataka nikupange. Yaani vile nilivyoishi mimi, nimeona matokeo katika miaka 10 na ngapi niliyoishi kwenye ndoa. Hayo na wewe nataka yawe na matokeo mema kwenye maisha yako. Na fikiria, Biblia ndio mwongozo mzuri sana kwenye maisha ya mtu. Hakuna mwongozo mzuri zaidi ya maisha ya kwenye Biblia. Ukitaka uishi maisha yasiyo na majuto kwenye maisha yako, basi zingatia sana maandiko yanasema nini, mwongozo unasema nini, kwa sababu Biblia ndio mwongozo wa mwanadamu. Sasa ukitaka kuishi vizuri, hebu fuatilia tu mwongozo unasema nini, Biblia inazungumza nini. Walikuweko, unajua sasa wanasema kwamba wanaume ni watu ambao wanajaribiwa jaribiwa ovyo ovyo. Watu wa Mungu, mtu anajaribiwa kama hana mtazamo. Yaani kama hana kitu anachokitazamia, huyo ndo atajaribiwa ovyo ovyo. Lakini kama kuna mtu kaja kwa lengo maalum duniani, huyo kumjaribu ni ngumu. Yaani kwanza hajaribiwi, yaani ni sawa na kwamba anajipitisha mtu, yaani ni sawa na kuku anayejipitisha mbele yake. Hata kama mtu amejiremba vipi, ni sawa na aliyepitisha, ni kuku anajipitisha mbele yake, ama ni nguruwe, ama ni nini anajipitisha mbele yake. Mtu aliye na mtazamo sahihi. Kwa namsoma kwamba Yehu, nilikuwa namsoma Yehu vile anakwenda kuangamiza. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30 unasema hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Sasa hapa sitakusomea kwa mwendo mrefu, utasoma mwenyewe kamlolongo karefu haka, kwamba Yehu anaenda kuangamiza, alikuta Yezebeli kaangamiza hawa kwa sababu ya ile anajilemba lemba nini, kwa nakuta akienda huyu mwanaume anajaribiwa, akienda huyu anajaribiwa, akienda huyu, akajua Kumbe cha kuwatega wanaume bwana ni wanja tu, kumbe ni vya kujipakapaka tu, kisha pakapaka mwanaume anakuona mzuri. Kwa hiyo Yezebeli akamfanyia hivyo Yehu, kapata habari, kumbe Yehu lenyewe lina maagano na Mungu, ana kitu anachokitafuta, ana hasira na watu ambao wanamfanyia Mungu vibaya. Yehu katoka huko anakuja, Yezebeli kapata habari kwamba Yehu amekuja, kapata habari mtu wa Mungu amekuja, akajua njia ni ile ile moja ya kuwatega watu wa Mungu waweze kubadilisha mtazamo. Akakimbia akaenda akapaka haraka haraka wanja, kapaka kapaka, ili tumacho tu tunalembua vizuri, kapaka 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 kapaka. Kwa anafika katengeneza kichwa chake, kapamba nywele zikaangukia sijui wapi na wapi. Kafika dirishani kasimama, ili Yehu akifika tu amuone kwa sura ya urembo. Sasa Yehu kwa sababu ana mtazamo wake kivyake, alipofika kamuona mdada na lembua lembua, akasema kamata huyo. Alikuwa gorofani juu, kamata huyo, tupa chini. Katupwa chini, kapasuka pasuka mautumbo. Kwa hiyo sio kila mwanaume anajaribiwa. Alimada mtu ana mtazamo mwema, huyo anaweza akafika mbali sana. Na mjue kabisa urembo halisi ambao unauzungumza hapa, urembo halisi ambao utafanya ndoa yako iwe njema ni moyo wako wewe kuwa salama, moyo wako kuwa vizuri, moyo wako kuwa na adabu, moyo wako kuwa na busara, moyo wako kushuka chini. Yaani kwenye mazingira yoyote tu yale, moyo wako ushuke chini. Utajikuta kabisa hata ukiwa kwenye ndoa utashuka tu. Kwa nini unashindwa kushuka? Ni kwa sababu tu unakuta akili yako inawaza mwanaume anajaribiwa kwa urembo tu. Kwa unakuta kila wakati huolewi kwa sababu hujajipamba. Sijui ufanye nini kwa sababu hujajilemba. Ufanye nini kwa sababu hujajilemba? Hapana. Mwanamke mwema ni yule tu mwenye moyo mwema, anayewaza mema, namna gani nitakavyofanikisha mambo. Ukisoma pia Yeremia sura ya 4 na mstari wa 30 unasema kwamba na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Unajitia mawanja usoni kwamba wanione angalau nionekane mzuri ili niweze kuolewa. Anasema wapenzi wako wanakudharau, ujapojitia wanja, wajifanya mzuri bure, wajifanya mzuri bure. Watu wa Mungu, tunapofundisha kwamba roho yako ndo iwe njema, ndipo yaweza kukaa salama kwenye ndoa yako ama kuolewa. We kubali tu, usianze kujitetea kwamba kujipamba muhimu, yaani sijui usafi muhimu. Kwani usafi ni nini? Kwani usafi mpaka ujisiribe usoni? Usafi si ni kama hivi, mimi nimetoka nimeoga vizuri tu, nimekuja hapa, basi ndo unavyoniona ni msafi tu, na wala hata huwezi ukasema mimi ni mchafu mpaka niende nikajipambe pambe mpaka makucha yangu haya nianze kuyaharibu haribu. Tayari hivi ni msafi, inatosha, inatosha sana. Na nikiongeza na moyo wangu kuwa na adabu na busara na hekima, hiyo itanitosha sana, maisha yangu yawe na safari ndefu sana. Hata kama mwanaume angefikiri kwamba labda yule pale ndo mzuri zaidi, lakini akirudi akiangalia moyo wa yule, akija akirudi akiangalia moyo wangu, hapana, hapana, Mungu anatosha huyu, huyu mbona ni mzuri sana, mbona ananijibu vyema, mbona yuko hivi. Kwa hiyo anasema kwamba unajipamba mawanja usoni, wajifanya mzuri bure. Anasema hao wapenzi wako wanakudharau. Wewe unapita mtaani unajua nimetokelezea, niko vizuri bwana niko nimependeza umependeza. Yaani wanakudanganya kabisa umependeza. Na wewe unatoka mtaani sasa, kumbe wapenzi wako nakudharau kwamba yule ukishamtongoza mara moja tu kashakubali. Na unamwambia bwana nisipokuoa, yani nataka nikuoe, lakini nataka nilale na wewe kwanza. Kwa unakuta mtu anakubali kwa sababu anataka kuolewa, anadhalilisha utu wake kwa sababu anataka kuolewa. Baadaye unatembea naye, unajikuta kabisa hakuoi wala hakuangalii, unaenda kwa nabii kuombewa. Naomba niombee, sina kibali, nataka nipate mchumba. Kibali gani hicho upate mtu? Niseme hivi kwamba watu wa Mungu, tunapoongea kwamba kujilemba sio kitu kipaumbele kabisa kwa mwanadamu. Situkani matusi, bali naongea kitu ambacho kitaweza kukufaidia wewe mwenyewe. Naongea matokeo niliyoyapata mimi kwenye maisha yangu, ndiyo ambayo nayaleta mbele yako ili yaweze kukusaidia, cha kukufanya uwe salama sana wewe. Tengeneza malembo ya moyo wako. Tengeneza malembo ya moyo wako. Moyo wako usibaki na makando kando ya ovyo ovyo. Kwa sababu ukishindwa tu kujilinda moyo huku nje, hata upake vipi, mtaishia kuuana tu.
Mtaishia kuchoma na visu. Ndio tunashuhudia ndoa siku hizi. Ndoa za siku hizi ni pasua kichwa, umiza kichwa. Yaani ni ndoa ambazo kila wakati unakuta watu wanalia. Nasema hivi kwa sababu napokea watu kadha wa kadha, unalia unalia. Lakini sasa huwezi kumjenga mtu mmoja tu akaja ofisini ukamjenga ukaishia hapo. Lazima urudi tena kwa watu wengine, uwajenge kwamba watu wa Mungu, mnachokosa mnawaza tu habari ya marembo tu, hauwazi moyo wako ukaaje kwa Mungu, uishije kwa Mungu. Hayo ndio unakuta hauwazi kabisa, wakati Mungu ndiye aliyetuumba sisi na alitaka ili tuishi vema, ni lazima tu mioyo yetu ikae sawa. Sina maneno mengi ya kuzungumza, lakini anasema katika Yeremia 4 mstari wa 30, anasema kwamba ujapojipaka mawanja usoni, wajifanya kuwa mzuri bure, wapenzi wako wanakudharau, wanakudharau. Hata kama nakwambia mimi napenda hivyo hivyo na marembo, napenda hivyo hivyo, lakini anakudharau. Mwanaume mwema, mwanamke mwema, onyesha tabia njema, onyesha uchapakazi, zalisha vya kuzalisha, utaonekana mwanamke mwema, hautadharaulika. Lakini ukionyesha ukubwa wa matumizi, ukionyesha ukubwa wa matumizi, we ni mwendo wa kuweka kucha tu na kujilemba lemba eti ndo usafi, basi utadharaulika sana. Hautakaa na mtu miaka 2, lazima atakuwa tu ameumia sana. Kwa hiyo jitahidi sana maisha yako tu, tengeneza moyo wako uwe salama. Hapo utapendwa na kila mtu, sio mume wako tu, na kila mtu. Amen.